Kulikuwa na baba mmoja ambaye kazi yake ilikuwa ni kuokoa watu ambao walikuwa wakipata ajali kwa mitumbwi au wanaovuka ng'ambo moja kuelekea ng'ambo nyingine. Baba huyu pia alikuwa ni mvuvi wa samaki akishirikiana na wafanyakazi wenzake katika kazi hiyo hiyo ya uvuvi. Baba huyu alikuwa anaokoa watu mbalimbali na baada ya kuokoa watu hao hakuna hata mmoja aliyekuwa akirudi nyuma kumshukuru. Kila mtu alienda kutoa shukrani kanisani. Kitendo cha kwenda kutoa shukrani kanisani kilimuumiza sana na alitaka aje apewe shukrani yeye mwenyewe hata kwa kumletea pia moja ya viatu au nguo za kuvaa. Baba yule alikata tamaa kabisa na kusema kuwa haitakuja kutokea hata mara moja kuja kuokoa tu, yani kuja kumuokoa mtu aliyezama baharini kutokana na ghadhabu aliyoipata kutokana na watu aliokwisha kuwaokoa kutorudi kumshukuru kwa zawadi, badala yake kwenda kutoa shukrani kanisani. Sasa siku moja mke wake alimuomba kwenda kusalimia wazazi wake kijiji cha jirani. Mume huyo alimkubalia na kumruhusu aende na watoto na warudi nyumbani baada ya wiki moja. Mama yule alipofika nyumbani kwao hakumkuta mtu yoyote, kwani wazazi wote walikuwa hawapo, yani hawakuwepo. Mke wa yule baba akaamua afunge safari tena ya kurudi nyumbani kwake akiwa ameambatana na watoto wake wawili. Mama na watoto wake wawili waliamua kupanda mtumbwi uliokuwa pembezoni mwa bahari tayari kwa kurudi nyumbani. Walipokuwa mtumbwini na katikati ya bahari, dhoruba kali ikaja ikawakumba na wakazama maji. Mwokoaji wa wazama maji ambaye ndiye aliyekuwa mume wake akaitwa haraka na watu, kwa kuwa kuna mtumbwi umezama, hivyo akasaidia kuokoa watu waliozama baharini. Yule baba alikataa katu katu kwenda kuokoa na kusema haendi kuokoa mtu yeyote, kwani hawamlipi kitu chochote baada ya uokozi. Watu wale walizama baharini na baadaye kuelekea juu ya maji, ndipo watu walipoenda kuwachukua wakiwa wameshakufa maji. Watu hao walikuwa ni mama ambaye ni mke wake pamoja na watoto wao wawili. Watu walienda kuwachukua wafa maji wale walishtuka sana walipoona ni mke na watoto wa yule yule baba aliyekataa kuokoa. Walienda kumwambia, twende ukaone mke wako na watoto wamekufa maji. Baba yule alikataa na kusema, hapana, sio mke na watoto wangu, kwani mke na watoto wangu watarudi wiki ijayo. Watu wale walimsihi baba yule, kwa pamoja wakaenda, na walipofika pale ni kweli alishtuka sana kukuta ni mke na watoto ndio wamekufa maji. Alilia kwa uchungu mkubwa mno hauelezeki. Basi walibeba maiti zile na kuelekea nazo kijijini kwao kwa ajili ya maziko. Baba yule alilia sana kwa pigo lile, kwani siku aliyogoma kuokoa wazama maji ndio siku hiyo hiyo mke na watoto walipozama maji bila msaada wowote. Aliishi kwa uchungu mkubwa maisha yake yote, na mwisho wa mke wake na watoto wake uliishia pale kwa sababu ya kiburi cha yule baba kukataa kusaidia watu. Rafiki yangu, nahitaji kukupatia mafunzo ya hadithi hii. Sijui umejifunza lini, ila nataka nikwambie kitu kimoja. Tenda wema uende zako na usingoje shukrani. Kama umepanga kusaidia watu au umepanga kusaidia mtu, wala usingoje shukrani, kwani hawajawahi kusikia shukrani ya punda ni mateke. Utawasaidia wengi katika maisha yako, lakini sio wote watarudi kutoa shukrani. Fanya kazi kwa moyo. Kama umechagua maisha ya kujitoa na kusaidia watu, basi jitoe kwa moyo bila manunguniko yoyote yale. Usiangalie malipo na kuwa hela mbele kuliko utu. Saidia watu kwa kile Mungu alichokujalia. Kama wewe ni mwalimu, wafundishe watu. Kama wewe ni mwanamuziki, imba nyimbo nzuri na kuelimisha na kuburudisha watu, hata kama watu hawakupi shukrani. Wewe kama ni mwandishi, andika watu wajifunze kile unachojua. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeikomboa dunia. Lakini vile vile mambo hayawi kama unavyodhania. Tunaona katika simulizi hii hapa, huyu mvuvi alikuwa anaambiwa kuwa kuna watu unatakiwa ukaokoa wamezama. Yeye akapuuzia na kujifariji kuwa mke wake alifika salama kule aendako, kumbe mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Usitegemee mambo yatakuwa kama vile ulivyopanga wewe, hivyo jiweke tayari kupokea chochote, kwani nyakati ngumu hazina hodi katika maisha yetu. Hatua ya kuchukua leo, unajua, fuatilia hii simulizi nzuri, andika mambo yote uliyojifunza katika simulizi nzuri, lakini vile vile mambo muhimu utayafanyia kazi. Hiki ni kitu kizuri ambacho nimekupatia leo, lakini vile vile katika Love and Life Motivation, kitu ambacho kina relate na iko kitu bana, iko hivi.
Unaweza, binadamu unaweza kuzuia, yani kumzuia mambo yote asiyafanye au asiyafuate, lakini huwezi kuzuia kilicho moyoni mwake asikifanye. Ukweli ni kwamba kilicho moyoni mwa mtu ni bora zaidi kuliko kilicho machoni pa mtu. Ukiona watu wamependana, acha wapendane, kwa sababu hujui wala huelewi ni kipi kilichowafanya mioyo yao iridhie mapema na kuwa na upendo wao. Usitie kitu kibaya, usiweke fikra mbaya kwa yani watu waliopendana, kwa sababu gharama ya kumpenda mtu ni kubwa kiasi kwamba hata kuwe na bilionea mwenye pesa kiasi gani, huwezi kununua upendo wa dhati, huwezi kuyanunua mapenzi ya dhati. Tabia za kijinga hasa kwa vijana wasiojua nini maana ya thamani ya kupenda. Inabidi vijana wabadilike kabisa. Unakuta watu wanapenda kwa dhati, lakini kwa sababu zake tu binafsi, sijui tuseme wivu ni nini, anaamua kwa makusudi kuvuruga, kama si kuharibu mahusiano ya watu waliopendana. Nasemaje hivi? Acha watu wapendane, acha watu wapendane mapenzi, acha watu wapendane mapenzi, kwa sababu kama wanapendana kweli ndio muda wao wa kuenjoy maisha yao, muda wao wa kuenjoy mapenzi yao. Usiharibu mahusiano yao, usiharibu mapenzi yao, usiharibu ndoa yao. Iko hivyo yani. Kwa kama wewe upendwi, kama wewe upendeki, usiharibu kitu kingine kutoka kwa wenzio. Wewe waache wapendane na mambo mengine yaendelee na vitu vingine viendelee. Lakini vile vile nimejikuta tu nimekutana nataka kukwambia kitu fulani. Najua muda mwingine ni vigumu sana kumwacha yule uliyempenda, ni vigumu sana. Kwa sababu unafikiria ni jinsi gani ulivyojitoa kwake, jinsi gani ulivyowekeza kwake na mambo mangapi umeyafanya. Basi ukifikiria hayo tu unaona haifai uhusiano wenu uishe, yani namna hiyo. Unaanza kuumia moyo, hasa pale unapokuwa unaona wapenzi wengine wakionyeshana upendo na vitu vingine waziwazi katika mitandao ya kijamii na maeneo ya kistarehe. Unakumbuka nyakati nzuri kabisa ulizokuwa unazitumia na mpenzi wako kabla ya sekeseke alijaanza. Hii inakuchoma mpaka moyo vile vile, yani unatamani hata kuachana na mtu, unajua. Nafahamu jinsi gani unavyojisikia, naona hayo maumivu unayoyapata uliokuwa nayo hivi sasa, lakini muda huwezi ukabaki pale pale. Muda utaenda, siku zinaenda, lakini unaweza ukampata mtu ambaye ni zaidi ya yule ambaye alikuumiza na mambo mengine kama hayo. Na katika maisha ya upendo mambo haya hayatakiwi. Jambo la kwanza ambalo halitakiwi, msiishi maisha ya ubabe, kila mmoja kujiona yeye ni zaidi ya mwenza wake. Na vile vile msiishi maisha ya kutazama mapungufu tu ya mwenza wako na uone jambo jema lolote kwa mwenza wako. Lakini vile vile msiishi maisha ya kugombana kila siku, maana hali hii inakuwa yani inaua kabisa ule upendo. Lakini pia msiishi maisha ya kunyanyasana na kujiona wewe una ndoa thamani kubwa zaidi ya mwenza wako. Usiishi maisha ya kusema nitafanya hivi iwapo yeye atafanya vile. Maisha ya nipe nikupe uyaache kabisa. Lakini vile vile msiishi maisha ya kunyamaziana au kununiana, hata tu kwa kukifikia wakati mwingine kuona kero unapoiona sura ya mwenza wako. Msiishi maisha ya kutothaminiana hisia zenu, mawazo yenu na ushauri wenu wa kila mmoja. Yani kila mmoja asijione bora kuliko mwenzie. Iko hivyo yani. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo nahitaji nikuhusie kwa siku hii ya leo kwa upande wa Love and Life Motivation. Najua ni mengi sana nimekuwa nikikwambia mara kwa mara, lakini kama unakuwa unavifuatilia zaidi katika maisha yako, basi vitakujenga. Kitu kingine ni samehe yaliyopita, weka huru nafsi yako. Najua sasa hivi waweza kuwa unafikiria ni kwa jinsi gani maisha yako yangalikuwa na furaha kama ungelifanya jambo fulani tofauti na ulivyolifanya. Unajaribu kutazama nyuma na kutaka kubadilisha yale uliokuwa na, yani unayafikiria yalikuwa makosa huko nyuma. Ila mimi ninachokuambia ni kusamehe nafsi yako. Ni vigumu sana kumtafuta, yani kumfuta kichwani mtu uliyempenda, na hauwezi kupita njia ya mkato katika barabara ambayo Mungu ameamua kupitishe kukufikia lile tumaini jema, tumaini la kuwa na furaha pasipo na ukomo. Hivyo basi samehe yaliyopita na jivunie nafsi yako kwa vile yaliyopita yamekupa busara, yamekupa moyo na mitazamo chanya. Ni vyema na busara kuikana nafsi yako kwa yale machungu na magumu tunayoyapitia. Na muda mwingine makosa ambayo tumekwisha yafanya huweka alama mioyoni mwetu, huwa ni kama kilainishi cha kutufikisha kule ambapo tunatakiwa tuwepo, au kule kwenye matumaini ya furaha ya milele. Inawezekana ulisomesha mchumba na mwisho wa siku amekugeukia. Sio kosa lako, chukulia kama ulitoa msaada na samehe yaliyopita. Lakini vile vile, au yawezekana uliolewa, mambo yalikuwa mazuri mwanzoni, ila sasa hivi hali si hali, umerudi kwenu, huitamani ndoa tena. Samehe yaliyopita na ujipange upya, thamani yako bado ipo.
Unazo baraka tele yani zinazokuja upande wako. Kila gumu unalolipitia linakuandaa kupokea jema linalokuja. Busara yangu, no relationship is ever waste of time. It is didn't bring you what you want, it taught you what you don't. Yani Mungu tu akuvushe salama kwa kile ambacho umeki. Yani unajua siku zote tunaomba tusipende kulipiza visasi, kwa sababu kisasi ni juu ya Mungu mwenyewe. Na hata huyu mwanaume ambaye aligoma kuokoa watu waliozama, kujua kama je, kujua kama kesho yake au siku nyingine anaweza akazama, wakazama watoto wake na mke wake. Kwa ni mambo ambayo aliyawekea moyoni mwake kwamba sitofanya, lakini angesamehe kwamba okay, mimi nitalipwa na Mungu au wengine waamini, au wengine hata kama wasiponilipa wakatoa shukrani kanisani, lakini mimi Mungu ndo atanilipa. Yeye alikata tamaa kabisa na kusema kama wao wanaenda kulipa huko kutoa shukrani huko, mimi wasiniletee hata viatu hata nguo kwa kazi ninayojitoa, basi sitofanya. Hatimaye mwisho wa siku wakaja kuzama familia yake. Sasa sijui na yeye atalipiza kisasi, sijui ataendelea kuumia, sijui hata isamee nafsi yake kwa jinsi alivyofanya, maana kitu ambacho kimefanya yote yatokee ni nafsi yake yeye alipoamua kulipiza kisasi. Kisasi ni juu ya Mungu mwenyewe. Vile vile usifanye kitu kwa sasa hivi, lakini pia kumbuka hata baadaye pia kinaweza kuwaje, kinaweza kikawa na matokeo gani. Sina la ziada. Mary Joseph, hii ni Love and Life Motivation.